Sakata la Rayvanny pamoja na Harmonize limezidi kuwa kubwa sana baada ya Harmonize kuonekana kuandika moja kati ya ujumbe mkubwa sana kupitia ukurasa wake wa Instagram. Video clip ambazo zimeweza kusambaa tena kwa mara nyingine tena, na hizi clip bana zimeweza kurekodiwa kwa siri kabisa zikimuonyesha Harmonize akiwa zake kituo cha polisi. Amefika kituo cha polisi na yupo na Kajala. Hizi ni clip ambazo zimeweza kusambaa kwa kasi sana kwenye mitandao ya kijamii na ikatafsiriwa kwamba huenda Harmonize ameamua kwenda polisi kufikisha hili swala ambalo linaendelea kwa sasa la Rayvanny kuweza kuposti videos ambazo zinamuonyesha yuko na mtoto wa Kajala ambaye anafahamika kama Paula. Nikukumbushe tu kwamba niliweza kusogezea ule ujumbe ambao aliweza kuandika Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram, na kila mmoja aliweza kutoa maoni yake, akiwemo mrembo Mange Kimambi ambaye yeye pia aliweza kuandika kuhusiana na hiki ambacho aliweza kukiandika Harmonize. Wengi wamesema kwamba Harmonize ni mnafiki. Kama umepitia ukurasa wa Instagram wa Nay wa Mitego, ameweza kuandika na kusema kwamba Harmonize aache unafiki, ni ujinga na nini, akawa ametoa kashfa fulani hivi kuhusiana na kile ambacho ameweza kukiandika Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa Mange Kimambi yeye ameweza kumtetea Harmonize na akasema hivi, alichokiongea Hamo although kaongea kwa bifu zao, ila it is 100% correct. Ni lazima Rayvanny achukuliwe hatua. Hizi kiki lazima ziwe na mwisho wake. Zile video zimedhalilisha mno yule mtoto. Rayvanny kwa mikono yake aliposti video kwenye Insta yake. Mpaka hapo sheria za mitandao tu zinamtia hatiani. Paula ni mwanafunzi, ni lazima Rayvanny achukuliwe hatua. Hakuna haja ya kuachia zile video sababu ya ushindani wa kipuuzi na Harmonize. Toka jana tunalaumiana sisi wanawake tu, ila muhusika mkuu tunamwacha. Aliyemuingizia mtoto kaandika maneno sana ya ajabu ajabu. Aliyemuingizia mtoto na nini na nini, Rayvanny huyu ndo anayepaswa kulaumiwa na vitu kama hivyo. So ameweza kuzungumza mambo mengi sana sana ambayo yanaonyesha wazi kwamba hatua za kisheria zinapaswa kuchukuliwa kutokana na hiki ambacho ameweza kukifanya Rayvanny. Lakini pia ameweza kumtetea Harmonize kwa kile ambacho ameweza kukiandika, kwa sababu kupitia peji mbalimbali za mastaa kuna wale ambao hawakufurahishwa kwa kile ambacho aliweza kukiposti Harmonize, lakini kuna wengine ambao waliweza kuchukulia kama ni ushauri mzuri ambao ameweza kumpa Harmonize ameweza kumpa Rayvanny. Na kitu ambacho kinazidi kumake headline ni kwamba kweli penzi la Kajala na Harmonize ni kubwa sana, kwa sababu baada ya kuonekana Harmonize kuelekea kituo cha polisi, eti inasemekana, lakini hatufahamu kama ni ukweli, kwamba Harmonize kuonekana kituo cha polisi ni kweli kaenda kushtaki kuhusiana na hili sakata ambalo linaendelea, kwa sababu ni clip na ukitizama video vizuri hii inayosambaa ni kwamba huyu ambaye pia alikuwa na rekodi kwa siri sana, yani ni kama ilikuwa ni privacy fulani hivi, haitakiwi kurekodiwa wala nini. Ukiangalia video inaonekana mara amefunika kamera ya simu na vitu kama hivyo. Sasa imeleta tafrani huko kwenye mitandao ya kijamii kwamba kweli Harmonize ameamua kulivalia suruali ili swala la Rayvanny kuweza kuposti hizo picha. Lakini pia nimekutana na comment ambayo inasema kwamba Diamondplatnumz ambaye kwa sasa anafahamika kama ni Nasib Nyange bado hajaingilia kati kuhusiana na hili swala ambalo limeendelea kutrend huko, kwa sababu tunatamani pia kusikia, kuona chochote kile ambacho anaweza akakifanya, kwa sababu Rayvanny ni msanii wa Diamondplatnumz kutokea kwenye record label ya WCB. Kwa hiyo sakata hili lote ambavyo linaendelea na kila kitu ambacho kinaendelea, Harmonize kuonekana kufuatilia kwa ukaribu zaidi, hatujaona chochote ambacho ameweza kukifanya Diamondplatnumz, na posti ambayo imeweza kusambaa, ingawa nimeikuta kwenye peji ambayo huyu ni mtu maarufu sana ambaye amekuwa akiposti vitu vya Diamondplatnumz na amekuwa akifanya vizuri sana, anafahamika kama Diamond_tweet. Kaweza kuposti picha ambayo inamuonyesha Diamondplatnumz akiwa amevalia zake vizuri kabisa kanzu yake, alafu tunaifahamu hii picha bana, ni picha ambayo inamuonyesha Diamondplatnumz akiwa kwenye huruma fulani hivi, ndo aliyoweza kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, kavaa kanzu kama unavyoitizama hapo. Ndo picha pekee ambayo imesambaa kidogo kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kuhusiana na chochote ambacho ameweza kukisema Diamond Platnumz, yeye kakaa kimya, ameendelea kusapoti EP ya Lavalava na kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram ambayo inafahamika kama Promise, na inaendelea kufanya vizuri huko kwenye digital platform mbalimbali. Kwa hiyo sakata hili ni kama Diamond Platnumz hajaamua, ukoo wa Nyange haujaamua kuzungumza chochote mpaka saa hii na haujaamua kufanya action yoyote mpaka muda huu. Na kinachoendelea ni kwamba Harmonize amezidi kuwa make headline huko kwenye mitandao ya kijamii baada ya hii clip kuweza kusambaa kwa kuonyesha kwamba eti atakuwa ameenda kituo cha polisi ili kuweza kuendeleza malalamiko haya ambayo yamekuwa yakiendelea. Hatufahamu kama ni kweli ni swala hili ambalo limekuwa likiendelea au alikuwa na issue zake tu nyingine ambazo zinamfanya yeye aende pale kituo cha polisi. Nikukumbushe tu kusubscribe, lakini pia nataka maoni yako na wewe utuambie kuhusiana na hili sakata ambalo limezidi kumake headline kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi sana wameendelea kuweka mijadala mbalimbali kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kinaweza kikatokea. Wanasheria mbalimbali tumewaona wameweza kuzungumza na kila mmoja ametoa maoni yake, vifungu vya sheria vimeweza kusemwa, kila kitu kimeweza kuwekwa wazi, na kiukweli tunatamani kuona upande wa pili sasa, kwa sababu nimekuambia mpaka sasa hii Diamond Platnumz hajasema chochote au WCB nzima haijaongea kitu chochote kuhusiana na hii issue nzima ambayo inaendelea kwa sasa baina ya Rayvanny, Paula Kajala pamoja na Harmonize ambaye anaonekana sasa tayari ameshakuwa baba mkwe kwa sababu amelivalia sana ili swala na anaendelea kufuatilia kinaga ubaga kuhusiana na kile ambacho huenda kitatokea. Asante sana kwa wewe ambaye usha subscribe, lakini pia komenti yako ni ya muhimu sana.